Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na tunapozungumzia kipindi cha tiba tunazungumzia tiba lishe. Na tunapozungumzia tiba lishe maana yake tunazungumzia tiba ya mimea. Tiba ya mimea tunaizungumzia tiba asili. Kwa nini tunasema tiba asili? Tiba asili kwa sababu tunatumia mimea asili ambayo mimea haijachanganywa na kemikali ya aina yoyote. Japokuwa kwamba kwenye hiyo mimea unakutana na kemikali, hiyo kemikali iliyoko kwenye mimea tunaita organic chemical. Ni kemikali inayotokana na mimea tunaita organic chemical, kemikali isiyokuwa na madhara yoyote. Sasa tunataka tuzungumzie namna ya kuweza kuondoa sumu mwilini kwa kutumia mimea tiba. Tumeshazungumza sana vipindi vingi vingi, lakini kwa sababu mimea iko ya aina nyingi ya kuweza kutoa hiyo sumu mwilini. Na sumu inapokuwepo nyingi mwilini inaweza ikakuletea athari mbalimbali. Athari ya kwanza, unaweza ukaingia kwenye magonjwa ya saratani. Yaani tunasema kwamba magonjwa ya saratani yanatokana na kiwango kikubwa cha sumu mwilini. Kwa hiyo ukiona umeshambuliwa na saratani kama vile saratani ya koo, saratani ya tezi dume, saratani ya utumbo, saratani ya ngozi, basi jua wazi kabisa ni sehemu, ni sababu ya kuwepo na kiwango kikubwa cha sumu mwilini. Na hii sumu mwilini inaweza ikachangia ama inaweza ikasababisha kuporomoka kwa kiwango cha kinga mwilini. Kwa sababu kwenye mwili kuna kinga ambazo zinapambana na magonjwa, tunaizungumzia antibody. Sasa hii antibody inashambuliwa sana kama kunakuwa na kiwango kidogo cha kinga. Hii antibody inashambuliwa sana kuwepo na kiwango kikubwa cha sumu mwilini. Sasa na sisi tunahitaji tuondoe hii sumu kwa kupitia mimea yetu. Sasa kumbe tunaweza tukachanganya baadhi ya mimea aina nne ambayo hii kazi yake kubwa kwenda kuondoa sumu mwilini. Tunataka tuzungumzie tango. Tango ni sehemu ya tunda ambalo linalika mara kwa mara, lakini watu hawajui kwenye tango kuna kirutubisho ambacho kinasaidia kwenda kuziwia mwili wako usishambuliwe na kemikali. Tumezungumza pale kwamba unapokuwa na sumu nyingi unaweza ukapata magonjwa ya saratani, yani tunazungumzia kansa. Lakini pia hata kuzeeka haraka inatokana na kiwango kikubwa cha sumu mwilini. Utakuta watu wana miaka midogo, yani mtu ana miaka 30 akishakuwa mzee. Inawezekana amekuwa mzee kimuonekano, lakini pia hata ngozi yake imeshabadilika kuwa ni mzee. Sasa hii ni matokeo ya kuwa na sumu nyingi mwilini. Lakini pia kutengeneza makunyanzi kwenye ngozi, hii ni dalili tosha ya kuwa na sumu nyingi mwilini. Sasa tumezungumzia hii mimea ama mimea ya aina tatu hii ambayo ina nafasi kubwa kuweza kuzuia mwili wako usishambuliwe na sumu, lakini pia usiingie kwenye tatizo la saratani. Sasa kuna namna ya kuweza kusafisha mwili wako, namna ya kuweza kuondoa hiyo sumu kwa kupitia hii mimea aina nne. Tumezungumzia tango. Tango ni sehemu nzuri sana, kinywaji kizuri ama kilaji kizuri ama tunda zuri sana kwenye swala zima kupambana na saratani na kupambana na uzee ama saratani, kupambana na kunyanzi kwenye ngozi yako. Sasa sio tango peke yake, tunatakiwa tupate tango, tunatakiwa tupate tomato, lakini pia tunatakiwa tupate karoti, lakini ya nne tunatakiwa tupate beetroot. Beetroot ni kiazi chekundu. Watu wengi wanatumia hii beetroot kwenye swala zima kuongeza damu, lakini ndani yake kuna kirutubisho ambacho kinasaidia sana kwenda kuondoa sumu iliyoko kwenye mwili. Tunafanyaje? Unachukua karoti, tunachukua tango, tunachukua tomato, lakini pia tutachukua hii beetroot. Tutaiblend pamoja, tutatengeneza juisi ya pamoja. Na baada hapo utalazimika kunywa glasi moja asubuhi na kunywa glasi moja jioni. Kama una nafasi ya kutosha, tunaweza ukanywa glasi mbili kwa glasi tatu kwa siku. Kwa hiyo hii itasaidia kwenda kuilipea mwili wako, lakini pia kwenda kulipea seli zilizoshambuliwa na kemikali. Lakini vile vile itasaidia kwenda kulipea ngozi iliyotengeneza makunyanzi na vile vile itasaidia sana kwenda kuondoa sumu nyingi iliyoko kwenye figo ambayo tunaizungumzia mara nyingi. Kwenye figo inabeba sumu nyingi kama vile glucagon, inabeba sumu ya uric acid, inabeba sumu ya plutonium, Sorry, tumezungumza pale glucagon. Glucagon sio kemikali, sio sumu. Hii ni homoni ambayo inasaidia sukari isiishe mwilini, nayo inaenda kusaidia kwenda kuiamsha, kuifanya iwe balance. Lakini pia tumezungumzia uric acid haitakiwi, ikiona iko kwenye figo hiyo ni shida. Plutonium haitakiwi kuwepo kwenye figo, ikiwepo nayo hiyo ni shida. Vile vile plutonium haitakiwi kuwepo kwenye figo, ikiwepo hiyo ni shida. Sasa huu mchanganyiko inasaidia kwenda kuondoa hiyo kemikali, hiyo sumu kuwepo kwenye figo. Sasa inaondolewa vipi? Inaondolewa kwa njia ya haja ndogo, inaondolewa kwa njia ya jasho, itaondolewa kwa njia ya haja kubwa. Kwa hiyo pendelea kutumia huu mchanganyiko wa hii juice mara kwa mara, itasaidia sana kuufanya mwili wako kuwa kwenye hali inayohitajika. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Na kama wewe ni mgonjwa, ushaingia kwenye changamoto ya ugonjwa, pendelea kutumia mara kwa mara, itaondoa kabisa. Na kama una upungufu wa damu pia pendelea kutumia, nayo inasaidia sana kuweza kurudisha damu yako vizuri. Na vile vile kama una changamoto ya tumbo lako halifanyi mmeng'enyo vizuri, pendelea kutumia hiyo juice, utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama haujanielewa nipigie namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 255 745900600. Nipigie, nitakujibu pale utakapohitaji kujua. Lakini pia tunatibu magonjwa mbalimbali kutokana na yale ambayo wewe yanakusumbua. Basi nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.